Sawa, mtafanya kwa uongo. Kisa tu mdogo wako aende mjini akasome. Mimi
Ni nani atakuja kuchukua huko kupeleke tena mjini ukasome chuo? Odemba ana hela gani?
Hivi unajisikia hicho unachokiongea?
Sikia nikwambie Odemba. Hiki kitu hakiwezekani. Hakiwezekani, hakiwezekani. Labda mfanye siri huko wewe na mdogo wako na wewe mwanamke wako.
Yaani Odemba ameoa na hujaniambia?
Umerudi hapa umemkuta mwenzako ameshaoa.
Inawezekana hata wewe ulikuwa hivyo wa kuchukua ume za watu.
Ndugu yangu toka Pinki amerudi kutoka mjini, penzi lao limerudi upya.
Imeisha mimi mwaka huu.
Huyu kaka yako ananichukulia mimi mnizoea. Chochote kile anafanya, kijiji kizima iki anajua kama eti mwanaume shababi.
Mimi nakupenda wewe tu. Na siwezi kufikiria mtu mwingine yoyote yule.
Hata nilipokutana na Mama Pinki siku moja hapo, nilitaka kumtandika makofi.
Odemba, Odemba, mimi mama yako naongea sasa hivi niko hai. Nitakapokufa wewe mtoto ndo utakuja kusikia maneno yangu, sijui kwa mchunga mbuzi atakayekaa juu ya kaburi langu kuongea kuhusu wewe. Hivi wewe mtoto mbona uko hivi? Mapenzi mapenzi kitu gani? Mapenzi waliyashindwa Adamu na Hawa na walisalitiana vile vile, itakuwa wewe na huyo Pinki wako.
Na kuanzia leo nataka talaka yangu.
Sizonje.